Kama unadhani klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini imeamua kumpotezea kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Fei Toto baada ya ofa waliowasilisha Azam FC, pole yako, kwani mabosi wa klabu hiyo wameamua kurudi kivingine Chamazi kwa kudaiwa kuongeza mzigo. Kaizer inayonolewa na kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi aliyewahi kumnoa nyota huyo imewasilisha ofa mpya kwa kuongeza Dola 15,000 katika ofa ya awali ili kuinasa saini ya Fei Toto ili kwenda kuiongezea ufanisi zaidi safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Taarifa kutoka Kaizer Chiefs ni kwamba uongozi wa klabu hiyo umetuma ofa ya pili ya Dola 350,000 sawa na shilingi milioni 884 ambayo bado Azam imeweka ngumu kuikubali, ndipo Wasauzi hao wakajiongeza kidogo. Kaizer sasa imewasilisha ofa mpya ya tatu ya Dola 365,000 sawa na fedha taslimu za Kitanzania milioni 922 ikiwa katika siku za mwisho kabla ya kufungwa kwa usajili wa dirisha dogo nchini humo. Azam inataka Kaizer Chiefs itoe kiasi kisichopungua Dola 500,000 sawa na bilioni 1.2 kumwachia kiungo huyo wa zamani wa Yanga. Taarifa zaidi zinasema hata Fei Toto akitaka kuachana na Azam kwa kununua mkataba alionao na matajiri hao wa Chamazi, atatakiwa kutoa kiasi hicho cha Dola 500,000 kisha atakuwa huru kwenda klabu aitakayo. Bado Azam haijawajibu Kaizer Chiefs, ambapo Wasauzi hao wanataka kufunga dirisha dogo la usajili kwa kumshusha kiungo huyo ambaye ameshawaambia mabosi wake kwamba anataka kuondoka nchini. Na nukuu, Fei ameshamwambia CEO, ofisa mtendaji mkuu Abdulkarimu Amin Popati kwamba anataka kuondoka kwenda kujaribu maisha nje ya nchi na wala hataki kuondoka vibaya ndani ya Azam. Unajua, walikubaliana wakati anakuja hapa kwamba kama ikitokea timu nzuri ambayo itamvutia na kufikia maslahi ya klabu wamwache akajaribu kucheza nje, alisema bosi mmoja ndani ya Azam. Aliongeza, Azam imeshampa mkataba mpya wa kufuru Fei, lakini bado hajakubali kusaini, akisema tumpe muda, lakini hapa inaonyesha ni wazi kwamba akili yake ipo nje. Hata ukimweleza ofa yoyote ya ndani hataki kusikia. Endelea kufuatilia channel ya Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa nyingine kama hizi. Mimi ni Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.